Mazigo ile toto la kizenji lazima nichukue namba. Dada. Eh, dada.
We nini bwana, kila muda huo dada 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 taifa eh? Unaniita toka kule unapiga kelele, shida yako we nini? Unachokitaka? Ehe, nakusikiliza.
Dada, sami shida yangu kubwa. Nimekusimamisha hapa, nilikuwa nahitaji namba yako.
Ehe, namba yangu wewe ya nini? Mtoto mdogo hapo ulipo unamiliki simu? Huna kazi eh? Twende kwenye pointi, nia yako nini ulionisimamisha?
Yaani mimi shida namba yako nimetokea kisheria, yani nakupenda.
Ah, mtume kidole leo kimeingia chawa. Yaani wewe wakutaka kunipenda mimi?
Pia vile vile mimi naweza hata nikakuoa. Nataka nikuweke uwe mwanamke wangu wa ndani.
Yaani wewe kwa maana hiyo inamaanisha unataka kunioa eh?
Eh, ndio mimi nataka kukuoa dadangu.
Wewe unaniweza? Hebu niangalie kwanza juu mpaka chini, wewe unaniweza mimi eh? So ize ize ndugu yangu mimi, hili jahazi upo linakokota kila mabalaa, lakini sio wewe.
Sasa kukuoa tu hapa sasa kukuoa kuna shida gani jamani? Hey!
Eh, si unataka kunioa? Al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim.
Shehe, fungisha ndoa.
Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Sefu Akta, umekubali kumwoa Bitumbi bin Othman?
Onye vipi? Yaani mimi ndo kwanza nimeomba namba na shangaa mnataka kuniozesha hapa hapa.
Sefu Akta, umekubali kumwoa Bitumbi bin Othman?
Sioi.
Kamkubwa unamsikia huyo?
Kwa hiyo shehe unaoa uoi?
Sefu Akta, umekubali kumwoa Bitumbi bin Othman?
Naoa.
Mashallah. Takbir! Nimekuozesha.
Naoa ila kwa mbingu sana.
Dada huyo anaolewa.